إنما الأعمال بالنيات.
Yaqulu Allahu tabarak wa taala, wa bil ashari hum yastaghfirun. Wa qala taala, wal mustaghfirina bil ashar. Wapenzi waumini, tumshukuru Allah tabarak wa taala kule kutujalia ni katika wale ambao wameingia katika kuzikumbuka siku hizi bora na wakapata hamu ya kuzihuisha wakiwa ni kumuiga Mtume wao Muhammad alayhi salatu wassalam kama alivyokuwa, idha dakhala al-ashru ahya layla, akiuhuisha usiku, shadda mizara wa aiqadha ahla wa ahya layla. Lakini pia ni katika kuitafuta kheri inayopatikana katika usiku huu alotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba katika siku hizi ndipo panapopatikana utaqa minan nar, kuachwa huri watu na moto. Na wanavoni wanasema maana utaqa minan nar, mtu akiwa amekuwa katika itq minan nar ni kwamba huyo haingii motoni kabisa. Allah atujalie tuwe miongoni mwao. Lakini pia ndani ya usiku huu ndio usiku yufraku kullu amrin hakim. Usiku wa Lailatul Qadri ndio usiku ambao inateremka ile bajeti ya mwanadamu, ajali yake, matukio yake. Sasa na hakuna chenye kupambana na qadari isipokuwa adua. Zile dua zako ndio pekee zaweza kubadilisha lile ulilokadiriwa. Kwa hivyo ni fursa kubwa katika usiku huu kwamba tuna fursa ya kumuomba Allah tabaraka wa taala yaliyo mema, na ndio tukaona Bi Aisha dua aliyopewa na Mtume, Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kwa maana ile afu duniani inakuweka katika baraka na nyongeza, na akhira inakufutia madhambi. Ni ina maana unapata kote duniani na akhira, unaweza kuwa katika kheri iliyo kubwa. Lakini katika jambo moja ambalo tunaghafilika nalo, Allah yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, anaumba anavyotaka na vile vile anachagua anachotaka. Kajalia katika siku kuna siku nyingine ni bora kuliko nyingine. Kama siku ya Ijumaa ni siku bora kuliko siku nyingine, ayyamul usbu. Kuna sehemu ni bora kuliko sehemu nyingine. Haram ni bora kuliko kuswali msikiti mwingine wote. Msikiti Masjidun Nabawi alayhi salatu wassalam, msikiti wake Rasulullah ni bora kwa 1000 swala yake ukiswali moja misikiti mingine. Masjidul Aqsa 500 ni uswali swala 500 ndio kwa kuswali swala moja Masjidul Aqsa. Kwa hivyo kama ambavyo kuna siku bora kuliko nyingine, kuna maeneo bora kuliko mengine, na katika huu muda tunaotumia katika ibada kuna mida mingine inakuwa bora kuliko mingine. Hadithi iliyo sahihi kwamba Allah tabarak wa taala anashuka kwenye mbingu ya dunia thuluthi ya mwisho, the last third of night, ule usiku wa thuluthi ya mwisho ndio anashuka akiuliza, nani ananiomba msamaha nimsamehe, nani mwenye tatizo lolote nimuondoshee, nani anayetaka chochote nimpe. Sasa hii ni nafasi bora zaidi katika usiku mzima, qiyamul layl baada lisha ni wakati bora wa kumwabudu Allah tabarak wa taala, lakini ikifika thuluthi ya mwisho ni bora zaidi. Lakini ndani ya thuluthi ya mwisho kuna muda mfupi, ule wakati suhur, wakati wa kula daku ni bora kuliko ile thuluthi ya nyuma. Zile dakika 30 zilizobakia kuingia alfajiri au 40, taimu hii ni bora zaidi kuliko ile thuluthi nzima iliyokuwa ya mwisho.
Na hapa ndio wengi hughafilika. Twaweza kutumia thuluthi leili tukaswali qiyamu leil, tukaswali tahajjud, lakini baada ya imamu kuondoka mtu ashasahau. Ndicho kipindi pengine atakula daku alafu atapiga stori. Kumbe hii ndio fursa. Allah tabarak wa taala katika kuwasifu waumini walofaulu kuipata jana asema wabil ashari hum yastaghfirun qalilun minal layli ma yahjaun. Wabil ashari, akaitoa hii licha kwamba usiku wanautumia kwa ibada, lakini ikifika ule wakati wa kula daku ule, hapo ndio wanakazana kuomba msamaha kwa Allah tabarak wa taala. Kwenye aya nyingine asema wal mustaghfirina bil ashar, wale wenye kuleta istighfar kwa wakati huu wa mwisho wa daku. Kwa hivyo ni fursa zaidi, na kama tunavyosema kila mkimbiaji raundi ya mwisho anaongeza mbio zaidi. Na hata wewe katika kuhuisha usiku, basi ule wa mwisho usiupoteze, ndio juhudi zako zaidi. Hizi dakika 30 40 kabla ya adhani, basi hizi zitumie vizuri, isije ukakesha mpaka imefika bado dakika 40. Hizi za kuzitumia vizuri, wewe umeshika fegi lako. Allah akuuliza wataka nini? Wewe ndio time hiyo mwambia mwenzako saidie na moto, omba moto. Tumeelewana? Si wakati wa kuzungumza huu. Huo ndio wakati yatakikana tuutumie. Na angalia, Allah akatuwekea dhikri maalum ya istighfar. Kwa nini? Istighfar ina faida nyingi katika maisha ya mwanadamu. Nuh atueleza Allah tabarak wa taala, Nuh aliwaambia watu wake neema zote zinapatikana kwa kuleta nini? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Neema zote, mali, watoto, mashamba kunawiri, mivua nzuri nzuri ambazo haziangamizi, neema zote zinapatikana kwa kuleta istighfar. Yeyote atakayejilazimisha na istighfar, Allah husafisha moyo wake na dhiki, akaiondosha hamu, akammiminia riski. Sasa hiki ni kipindi dhikri maalum ya kuleta istighfar. Na istighfar kwa kuwa ndio dhikri muhimu zaidi, utakuta Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam pamoja kuwa haandikiwi dhambi, lakini asema ya ayuha nasu astaghfiru rabbakum wa tubu ilayhi fa inni astaghfiru fil yawmi mi'ata wa fi riwaya 70 mara. Sasa ikiwa Mtume alikuwa akilazimisha kuleta istighfar pamoja kuwa haandikiwi dhambi, mimi na wewe tunazokota dhambi za mchana na usiku, yatakikana tuitumie fursa hii. Lakini istighfari vile vile ina faida ya kutengeneza afya za watu. Yazidkum quwwatan quwwatan ila quwwatikum. Allah sema mukileta istighfar, Allah atawapa nguvu zaidi ile mlionayo, nguvu ya aina yote, ijtimai, nguvu ya badani, nguvu ya aina yote ya maisha. Kila mtu akileta istighfar, Allah atawapa nguvu. Lakini istighfari pia Allah ameitaja katika Qur'ani mara nyingine kwamba istighfari ni sababu ya maisha yako kuwa ni maisha mepesi, maisha ya raha, ya maisha kuenjoy kwa mwanadamu. Yumati'ukum mata'an hasana. Allah sema mkileta istighfar, Allah atawafanya muenjoy hii life katika dunia yenu kabla ya kwenda kwenye akhera. Kwa hivyo tuitumieni fursa hii, tubadilishe mfumo kwamba mkimaliza salamu ya imamu ndio eti ushamaliza. Ndio wengine hutumia kwenye hizi ibada za shaua. Tushaua bwana. Si nyoka huyu wala si panya. Hiki ni kipindi muhimu, huu ni uhai wako.
Utumie vizuri, na Allah atujalie ni wenye kuwafikiwa kuingia katika Lailatul Qadri na kuzipata kheri zake. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.